Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Mchungaji Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe, mkurugenzi wa huduma za vijana, chaplainsia na mziki katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania au ECT. Ninawakaribisha katika siku ya 18 Mei 20 ambayo ina ushuhuda Israel Ramos. Ninawaalika tuweze kuomba kwa somo la leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kulitaja jina lako sasa. Asante kwa mtazamaji wangu ambaye yuko tayari kusikiliza maneno yako katika masaa haya. Umbariki na tukatubariki pamoja kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu lina nini? Ushuhuda ambao una agizo la kuhubiri neno. Agizo la kuhubiri neno. Tuna kisa na shuhuda kutoka kwa Israel Ramos. Kumbuka ni siku hizi 40 za maombi ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato limekusanyika kila mahali kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu inayopangwa katika ulimwengu mzima. Kuna kisa cha kijana huyu Israel Ramos ambaye anaeleza kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari akiwa kidato cha sita. Alikuwa katika shule mojawapo kule Maine kule Marekani. Katika shule waliokuwa wanasoma walikuwa na ratiba, ikifika siku ya Ijumaa kulikuwa na ratiba ya uhuru, kila mtu anaweza akafanya jambo fulani. Kulikuwa na kikundi cha wanafunzi ambao walikuwa wanaamua kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Kama ambavyo tunafahamu, wainjilisti wa vitabu ni watumishi wa Mungu ambao wanachukua vitabu na wanakwenda kufanya kazi ya Mungu kwa kulisoma neno la Mungu na watu na kwa kuwauzia vitabu ambavyo vitabaki katika makabati yao kwa ajili ya kupata maneno ya Mungu wakati mwingine. Kwa hiyo naye huyu Israel Ramos aliamua kujiunga na kikundi ambacho kilikuwa na wakati wa kwenda kutembea na kupeleka injili kwa njia ya vitabu. Basi walikuwa wanafanya hiyo kazi wakiingia nyumba kwa nyumba, wakiingia nyumba kwa nyumba. Ilifika wakati ambapo anarudi nyumbani. Alipokuwa akirudi nyumbani akiwa ndani ya gari lake, alisikia sauti ya mhubiri ambayo ilibadilisha maisha yake yote. Hakuwa kijana ambaye amezoea sana kusikiliza neno la Mungu, lakini alisikia hotuba ya hayati au mchungaji C.D. Brooks ambaye alikuwa akizungumza kwa redio ya gari yake. Hotuba hii ilikuwa ni hotuba ambayo ilikuwa inaweka wakfu watendakazi wa Mungu, ambayo ilikuwa inapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza mpaka 4, ambayo ilikuwa inasisitiza akisema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno. Kijana Israel alisikia msisitizo wa mhubiri huyu C.D. Brooks akisisitiza kwamba lihubiri neno, akizungumza habari ya Paulo akimwelezea Timotheo ya kuendelea kuwa mhubiri wa Injili.
na akiagizwa mbele ya malaika, mbele ya Mungu kwamba ahubiri Injili. Somo hili likampatia uvuvio mkubwa kijana Israel ndani ya gari lake. Anasema alisikia nguvu kubwa hata ikamshawishi naye kufanya kazi ya Mungu kama mhubiri. Akiwa katika kitabu kile kidato cha sita, anasema baadaye walikuwa kikundi na vijana wenzake ambao walikuwa wakifanya mazoezi sasa haya ya kuhubiri, wakijiandaa kufanya kazi ya Mungu. Siku moja walipata nafasi ya kutoa mada au kutoa mahubiri mbele ya wenzao. Huyu kijana Israel akaamua kuchukua lile hubiri la hayati C.D. Brooks, akaamua kulihubiri jinsi lilivyo, na akaamua kulihubiri jinsi lilivyo. Anasema kwa kadri nilivyokuwa nahubiri nilikuwa najisikia mimi mwenyewe, lakini nilikuwa nasema kwamba hivi wananielewa hawa watu ninaozungumza nao? Unajua, aligundua kwamba hadhira anayozungumza nayo sio wachungaji wala sio watumishi ambao wanakwenda kazini, lakini ilimtia moyo yeye lile somo kuhubiri watu waende wafanye kazi ya Mungu. Lihubiri neno, aliendelea kusisitiza neno hilo, lihubiri neno. Lakini mwisho mkuu wa chuo akatoa max, akamwambia kijana, usibeze, usifanye mchezo na Biblia. Lakini akasikia sauti nyingine ikimwambia, Mungu atakusaidia, siku moja utakuwa mtumishi wa Mungu. Kijana Israeli hakuelewa kwa haraka, lakini alitiwa moyo kuendelea kuwa mhubiri. Akaendelea kuhubiri, akaendelea kuhubiri. Siku moja alihitaji kuzungumza neno la Mungu mahali pengine, lakini hubiri lake kubwa ambalo alikuwa akilihubiri hata katika makesha yake ya asubuhi, alikuwa akisoma fungu hili hili la Timotheo wa pili 4 kwamba lihubiri neno, lihubiri neno. Lilikuwa ni neno ambalo limegusa maisha yake ambayo hajawahi kuguswa kwa namna yoyote, na somo hili lilibadilisha maisha yake na mtazamo wake kuwa mhubiri maarufu wa Injili. Akaendelea kufanya hivyo. Alipomaliza masomo yake ya sekondari, kisa kinaeleza kwamba aliamua kujiunga na masomo ya uchungaji. Akaamua kujifunza namna ya kutoa hotuba, akaamua kujifunza namna ya kufanya kazi ya Mungu. Israel amekuwa mhubiri ambaye amekuwa akifanikiwa, lakini anasema kwamba katika kipindi hicho hakumbuki kabisa kwamba hivi wale wasikilizaji wake walikuwa wanamuelewa kile alichokuwa anakifanya. Anatia moyo siku ya leo kwamba tunaweza kufanya kazi ya Mungu pia. Tunaweza tukaamua kufanya kazi ya Mungu kwa kutimiza agizo la kuwa wahubiri. Leo wewe mtazamaji mwenzangu, neno hili litutie nguvu kwamba inawezekana kuwa wahubiri. Fanya kazi ya Mungu, amua kuwa mtumishi, simama, toa neno la Mungu. Unaweza ukafanya kazi ya uinjilisti, unaweza ikawa wewe ni mwalimu, lakini unaweza ukatoa neno la Mungu na watu wengi wakamwona Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wangu, Ramos sasa hivi ni mkurugenzi na mratibu wa huduma ya kitivo cha umma katika conference ya Lake Union kule Michigan. Akiwa na familia yake wanamtukuza Mungu. Ikiwa wewe ni mchungaji au ikiwa sio, ni muumini wa kawaida, mahali popote ulipo, unaweza kumtumikia Mungu. Ujumbe wa Biblia ambao unaweza ukausoma unaweza ukakuonyesha jinsi ulivyo na ukawaambia watu wengine kile ambacho Mungu amekutendea. Usihofu kuwa na mafungu mengi. Toa ushuhuda wa kile ambacho umejifunza katika neno la Mungu na watu wengine watamuona Yesu Kristo. Unaweza ukawa unaandika, unaweza ukahubiri, Lakini matendo yako ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa katika kazi ya Mungu. Unaweza ukawa mhubiri, lakini matendo yako yanahubiri zaidi kuliko kile unachokisema. Kwa hiyo tunaitwa siku ya leo kuwa na tabia njema. Matendo yetu mema yadhihirishe kwamba sisi tumetumwa na Mungu. Neno la Mungu lina uzoefu mkubwa, linabadilisha watu ambao hawakuwezekana katika ulimwengu huu. Hata wewe, hata rafiki yako, yawezekana kwa namna moja au nyingine anaweza kubadilishwa na neno la Mungu. Endapo neno la Mungu litatubadilisha, linaweza likafanya kitu kingine kwa mtu mwingine ambaye atakuwa anatusikia. Siku ya leo Mungu akusaidie wewe na mimi ili tuweze kutoa neno la Mungu. Na leo tutaomba kwa ajili ya mambo ya kadhaa yafuatayo. Tutaomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuwa wahubiri na tulitoe neno la Mungu kwa vitendo pia na kwa kusoma neno la Mungu. Tuwaombee vijana wetu pia waitwe kuwa wahubiri wa neno la Mungu. Wewe kijana unayenisikiliza, wewe muumini unayesikiliza, jitoe kuwa mhubiri. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo. Hata kama una swali lolote katika Biblia, omba, Mungu anaweza kukupatia jibu. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa leo tumesikia sauti yako kutoka kwa mtumishi wako ikituongoza kuamini kwamba wewe ndiye mwenye neno ambaye tutakapokukubali utatutuma kufanya kazi yako. Tunaomba utufanye kuwa wasomaji wa neno lako na tukatoe neno lako sawasawa na mapenzi yako. Zaidi tufanye kuwa na tabia njema zaidi, ili watu wanapoona maisha yetu yakaakisi kile ambacho tunajifunza katika maneno yako matakatifu, na wengi waweze kujitoa kwako. Asante kwa kisa hiki. Tunaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye anatamani kukutumikia leo akafanya sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.